Ambayo is one of the biggest challenges kwa clients wengi kwamba malipo yoyote ambayo yanazidi 500,000 yatalipwa kwa cheki. Short of that unalipwa petty cash. So in the office the maximum you can put probably maybe is 2-3 million kama your petty cash float ili kulipa zile petty cash payments. Na utaangalia how many petty cash payments unazo ofisini. Short of that ni kwamba payment zote zaidi ya hapo zitalipwa check. Zitapunguza ile exposure yako. Na unapitisha hiyo utaratibu kwa sababu if you don't have a discipline yourself as a company owner, and then everybody else will be less disciplined in the company. Kwa sababu you know you lead as a leader. Kwa hiyo wewe mwenyewe utaweka utaratibu kwamba hakuna payment ambayo italipwa ya cash bila kuwa na payment voucher kama nilivyosema mwanzo. Na no payment voucher itakuja ofisini kwangu mimi na check ni sign kama haina payment evidence. Ile itakuprompt wewe as a business owner kwenda kuomba hela zingine ambazo mwenyewe unaona aibu kwa accountant wako kuona. Do you understand? Ndio maana nikasema you as a business owner, the first thing you need to do is pay yourself a salary. Kwa sababu ukishalipa mshahara itacover your day to day expenses, and then wewe mwisho siku you pay yourself a dividend out of the money that you make kama utatengeneza faida.